Mtazamaji wa Mroki TV, baada ya safari ndefu na msafara uliotoka Dar es Salaam kule, hapa sasa ndio kiongozi wetu anapokelewa maeneo ya kijiji cha Msale. Kama unavyoona waombolezaji ni wengi, watu mbalimbali ambao wameguswa na msiba huu mzito, msiba ambao kiukweli umegusa maisha ya watu wengi sana, kwa sababu ukiangalia hayati Seif amezungumziwa kwa vitu vingi, lakini pia ukiangalia namna ambavyo watu wengi wamesafiri kutoka mbali. Kwa ukiangalia idadi ya vyombo vya usafiri ambavyo vimekuja hapa, ukipiga mahesabu unagundua kwamba kuna watu zaidi ya 200, watu zaidi ya 200 ambao walikuwa njiani kwa ajili ya msafara wake. Lakini kule bondeni kabisa kule ndiko sehemu ambako magari yote yamepaki kule. Kwa hiyo baada ya kupaki magari pale bondeni, watu wengi, wananchi mbalimbali, wanachama, wadau na watu wengi ambao wanamfahamu Bwana Seif wakashuka kwa ajili ya kuja kupokea mwili wake. Na hapa sasa ndio tuko eneo la Msale ambako unavyoona waombolezaji hapa wanapanga mistari mbalimbali kwa ajili ya kuchukua mwili wake na kupeleka msikitini. Huo ni msikiti wa Msale ambako ndiko alikokuwa akifanya swala mbalimbali. Kwa hiyo huu ni msikiti wake wa nyumbani, na ratiba inavyoonyesha ni kwamba kabla ya kufika nyumbani kwanza watamuingiza hapa msikitini kwa ajili ya swala mbalimbali, na baada ya swala sasa ndio tutaweza kumpeleka nyumbani kwake. Kwa hiyo kama unavyoona hapa watu ni wengi sana, wananchi wamejitokeza kwa wingi, watu wametoka maeneo ya mbali, watu wamejaa, wananchi, wanachama wa Msatuzi na vyama vingine vingi, kwa sababu Seif alikuwa ni mtu ambaye anapenda umoja. Alikuwa ni mtu ambaye anazungumza sana mambo ya umoja, lakini alikuwa anapenda kuwaweka watu pamoja. Ndio maana alikuwa mdau mbalimbali wa kuanzisha vyama vyake. Hapo mwili wake unaingizwa kwenye msikiti. Huu ni msikiti wa Msale, msikiti ambao alikuwa akifanya swala zake, alikuwa akifanya shughuli zake za kiimani, maana huu ndo msikiti wao wa nyumbani. Kwa hiyo hapa sasa anaingizwa kwanza msikitini, baada ya kutoka msikitini atatolewa, anaenda kusaliwa swala mbalimbali. Baada ya hapo atatolewa na kwenda na kupelekwa nyumbani kwake. Pona wanachama wa Msatuzi pamoja na watu wengi ambao wamejitokeza hapa wamepanga mistari kwa sababu idadi ya watu ni kubwa na kila mtu anatamani kugusa ile jeneza ambalo limebeba mwili wake. Kwa hiyo watu wamepanga mistari mbalimbali hapa. Namuona ndugu yangu Shaban Kadari ambaye ni karani kanda ya Mabibo, amefanya kazi kwa karibu sana na Bwana Seif. Naona watu wengi wanachama Msatuzi, naona hapo watu walijitokeza kwenye msiba huu wengi, wananchi mbalimbali, waombolezaji ni wengi, lakini pia kuna watu ambao wametoka kwenye vyama vingine ambavyo amepitia au walikuwa wakishiriki. Kwa hiyo kama nilivyotangulia kusema kwamba ni mtu wa umoja, wa kupenda vitu vya umoja. Kwa hiyo alikuwa ni mdau mbalimbali wa vyama vingi, lakini pia alikuwa ni mtu ambaye anapenda kuwaweka watu pamoja. Hapo ndipo unapoona kwamba jeneza lake limepokelewa na watu wengi sana, na watu wengi walijitokeza hapa walikuwa wakitamani kushika walau jeneza lake kwa ajili ya kumwaga kiongozi huyo ambaye ameagusa maisha ya watu wengi sana. Bwana Seif amefariki tarehe 2 mwezi wa 4 mwaka 2024 kwa ajali ya pikipiki. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa ajili ya maisha yake, lakini pia Mwenyezi Mungu amefanya kila ambacho anakitaka, kwa sababu sisi ni binadamu, hatuwezi kupanga kila ambacho Mwenyezi Mungu amekitarajia. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa wale wote ambao wamejitokeza hapa, watu ni wengi sana, watu mbalimbali. Tunamuona shehe wetu Rama hapa na watu wengi wakiwa na huzuni kubwa, wanamsatuzi hapa wako na huzuni kubwa sana kwa kweli. Kwa hiyo unaona namna gani ambavyo Bwana Seif ameagusa maisha ya watu wengi. Bado wanachama wengi, watu wengi ambao wamejitokeza hapa, waombolezaji, wanaendelea kubeba jeneza hili. Jeneza hili litabebwa kwa mikono mpaka pale nyumbani kwake. Ni umbali kidogo, lakini watu waliojitokeza ni wengi sana na wote wametamani kuligusa jeneza lake kama ambavyo nimetangulia kusema, kwa sababu kila mtu ambaye amejitokeza hapa ana kitu cha kusema kuhusu maisha ya Seif. Watu ni wengi sana, watu ni wengi sana, watu wamejitokeza kwa wingi. Hapa tunajifunza kwamba kiukweli watu ni mtaji. Angalia idadi kubwa ya watu ambao wamejitokeza hapa. Watu wamejitokeza kwa wingi kwa ajili ya kuja kumsindikiza ndugu yetu Seif Abedi Ambaye ni mwenyekiti wa kanda ya Mabibo, mwenyekiti wa Msatuzi kanda ya Mabibo. Seif amekuwa ni mmoja ya watu ambao amekuwa ni mwasisi wa chama cha Msatuzi. Ni wale watu wa mwanzo kabisa kuunda chama cha Msatuzi, na hata kabla ya Msatuzi, Seif pia alikuwa ni mtu ambaye anadumisha ule umoja, na mpaka ilivyoamriwa kuwa na chama cha Msatuzi pia alikuwa moja ya watu ambao wameasisi, watu waliotengeneza mikakati, watu waliokusanya watu pamoja. Nakumbuka mwaka 2021 alikuwa ni karani wa kanda ya Mabibo. Wakati ule Msatuzi ilikuwa bado haijabadilisha masuala ya kiuongozi, kiutawala. Kwa hiyo tulikuwa tunaongozwa na makarani. Alikuwa ni karani wa kanda ya Mabibo wakati huo, na baadaye akachaguliwa na wanachama baada ya kubadilisha utawala Msatuzi, alichaguliwa kuwa mwenyekiti msaidizi wa kanda ya Mabibo. Lakini wakati huo huo alivyodumu kwa kipindi chake cha mwenyekiti msaidizi, akachaguliwa pia na kamati kuu kuwa mwenyekiti wa kamati ya usafiri ya Msatuzi.
Kwenye matukio muhimu kama haya tena. Yeah.
Safari imetoka mbali.
Na kila inavyosogea wanazidi kuongezeka.
Ukiangalia kwamba watu wengi walikuwa wamepanda kule wanasubiri, lakini pia namna ambavyo unajua, namna ambavyo unayagusa maisha ya watu ndivyo watu wanavyozidi kujaa kwenye matukio kama haya.
Yeah, ni kweli.
Kwa kila mtu ana kitu cha kusema kuhusu marehemu. Kwa sababu ukiangalia ule msafara wa magari, ukiangalia watu ambao tuliwakuta juu pale, idadi ya watu ambao tumewakuta hapo msikitini ni kubwa.
Watu wenyewe ni muonekano tosha kwamba marehemu ambaye alikuwa ni kiongozi kanda ya Mabibo ni mtu wa watu.
Kwa ni mtu wa watu. Na pia ukiangalia namna ambavyo ametumikia nyadhifa mbalimbali za kiuongozi.
Ni kweli, na
Hapa ndo wanakatiza sasa kuingia nyumbani, si ndio?
hii ni kuonyesha moja kwa moja direct kuwa watu ni mtaji tosha.
Hii inatokea hapo chini nyumbani kwao.
Watu ni mtaji.
Watu ni mtaji.
Yaani kwa sababu hawa wote ni watu ambao wamegharamika, wamefanya vitu vingi kwa ajili yao.
Ukisha kuwa na pesa na maisha mazuri bila ya watu haisaidii kitu.
Pesa haiwezi kukusaidia. Haiwezi kusaidia. Waombolezaji mbalimbali sasa hapa bado wanakwenda, wanaendelea kumpokea mwili wake. Sasa tumeacha barabara kuu na tunakaribia na maeneo ya nyumbani kwake, kijiji cha Msale, wilayani Lushoto, mkoani Tanga. Hapa ndipo ambapo Seif amezaliwa na ndiyo maeneo ambayo ametokea. Kwa hiyo baada ya kuiacha sasa ile barabara ya Msale, tumeingia kwa ajili watu hapa sasa, waombolezaji mbalimbali wameendelea kuingia karibu na kukaribia nyumbani kwake ambako amezaliwa na ambako alikuwa akiishi na ambako alianzia maisha yake. Huzuni kubwa, watu ni wengi, watu wamehuzunika sana kiukweli, watu wengi wameguswa na maisha ya Seif. Watu wengi wameguswa sana na kile ambacho kimetokea. Watu wamepokea kwa mshtuko mkubwa, kwa sababu ukiangalia namna ambavyo ajali ilitokea na wakati kabla ajali haijatokea alikuwa akiwasiliana na watu mbalimbali. Hata siku ambayo ajali ilitokea pia alikuwa akiwasiliana na watu mbalimbali, alikuwa na watu mbalimbali ambao walishinda nao kazini, walizungumza mambo mengi. Kwa hiyo ndio maana watu wengi sana wameguswa na hili jambo. Unaona umati ulivyokuwa mkubwa. Kwa kweli watu ni mtaji, na unapofanya mema yako yanakwenda kuyagusa maisha ya watu. Ndio maana mara zote huwa tunasema ni vizuri kuishi maisha yako, lakini ukiyagusa maisha ya watu wengine. Waombolezaji mbalimbali ambao bado wanaendelea kupokea mwili wa Seif, wote hawa ni wale ambao walijitokeza kwa ajili ya kuupokea mwili wa Seif, achilia mbali wale ambao wako nyumbani. Lakini pia kama ambavyo tulishuhudia jana, ilikuwa ni sehemu ambayo tulikuwa kule Dar es Salaam. Dar es Salaam pale watu wengi sana ambao walijitokeza kwa wingi pale nyumbani kwake Bonyokwa kwa Mrema, ambako wananchi mbalimbali, wanachama cha Msatuzi na watu wengi ambao waliguswa na maisha ya Seif, watu ambao walikuwa wakifanya naye kazi, wote walikuja pale. Kwa hiyo watu walikuwa ni wengi hata kule. Na wengi ambao walisindikiza msafara ambao ulitokea Dar es Salaam mpaka hapa walikuwa ni watu wengi sana. Na kama ambavyo nimetangulia kusema mwanzo kwamba idadi ya watu waliosafiri kwa mahesabu ya vyombo vya usafiri ambavyo tulikuwa navyo. Mtazamaji wa Mroki TV, kama unavyoona sasa hapa tuko maeneo ya nyumbani kabisa ambako amezaliwa. Kwa hiyo mwili wake sasa naona umeingia katika nyumba zile ambazo amezaliwa na nyumba ambazo amekuwa akiishi maisha yake yote. Kwa hiyo hapa sasa ndipo unaona mwili wake umefika nyumbani kwake baada ya safari ndefu kutokea Dar es Salaam mpaka hapa Tanga, wilaya ya Lushoto, Na katika vile vijiji vya Msatuzi, yeye yuko kijiji cha Msale, kwa sababu Msatuzi imeundwa na vijiji vitatu: Msale, Mtumi na Mziragembei. Yeye ni uzao wa kijiji cha Msale na hapa ndio nyumbani kwao alikozaliwa. Kama unavyoona, watu wana huzuni kubwa, taharuki ni kubwa, watu ni wengi, na wote hawa wamekuja kwa ajili ya kushuhudia na au kwa ajili ya kupokea mwili wa kiongozi huyu Seif Abed ambaye alifariki dunia tarehe 2 mwezi wa 4 mwaka 2024 pale Kimara Baruti, Dar es Salaam. Kwa hiyo hapa sasa ndipo unavyoona waombolezaji. Hii ndio nyumba ambayo alikuwa akiishi, ni nyumba ya wazazi wake, na hapa anaingizwa ndani sasa kwa ajili ya taratibu nyingine za mazishi. Hapa ndio nyumbani kwao na ndio tamati ya safari hii. Tunaendelea kushuhudia vitu vingine ambavyo Bwana Seif amefanya na tutaendelea kuwajulisha matukio yote ambayo yatatokea. Hawa wamekuja kwa ajili ya kumpokea Bwana Seif na tumefika sasa nyumbani baada ya safari ndefu kutoka Dar es Salaam mpaka Tanga.